Aha. Kumbe hiyo mbona ndogo sana. Nilimvuta, nilimshika ukosi wa shati. Unajua unapofanya vitu vya ile hasira ikivuka mpaka inakuwa ghadhabu. Nilipandwa ghadhabu ya ghafla. Nilimshika ukosi wa shati nikamvuta. Nikampiga kiwiko, nikamtikisa tikisa tikisa, nikaachia. Huyu jamaa akanibomonda kirungu. Alikuwa na kirungu huyu mwenzie. Huyu niliyemshika hakuwa na silaha yoyote, lakini huyu mwenzake alikuwa na kirungu. Kanibomonda cha kisogoni. Sielewi, nadhani alama itakuwa bado ipo, sijui, labda pengine imefutika. Lakini huyu ndo ameanguka chali kule, kaamka sasa kuja, nikajua sasa hawa wako wamejipanga kwa shughuli, na mimi ni mtu wa shughuli. Nikaambia binti kaa mbali. Analia wakati huo yule mtoto wa kike analia, anapiga mayowe, anaomba msaada, na mhudumu yuko pale na huyo binti yuko pale. Siwezi kukumbuka nilichokifanya, lakini nibonyea kidogo nikakata stendi yule aliyekuwa na kirungu, kaenda chini, nikamvamia kama mkizi, nikapokonya kirungu, piga vijimateke viwili vitatu usoni. Sasa huyu hana silaha, silaha ninayo mimi, lakini anaogopa kuja.
Kwa vile ulivyokuwa umemfanya
Sasa unajua kuna kitu kimoja, shetani anawapa vipaji watumishi wake. Mimi nilikuwa na roho ya paka sana, halafu walinizidishia jazba. Bora wangekuja kwa heshima, wangekuja kistaarabu. Bwana, sisi ni maafisa kutoka jeshi la polisi kituo cha kati, tumetumwa kwako. Spika hii inasadikika kwamba imechukuliwa katika mazingira tata. Kwa sababu hiyo uko chini ya ulinzi, tafadhali tuondoke kuelekea kituoni. Angalau ningewaelewa. Lakini nasema hii spika ulioiba
na bado wanakuvuta
na bado unanivuta. Alafu mbele ya shughuli iliyofanyika pale haikuwa ndogo. Piga mateke usoni yule yuko chini. Huyu mwingine naye ameogopa kusogea kumkaribia, hasa baada ya kuona kwamba nimepokonya kile kirungu ninacho.
na namna ulivyobonyea na kukata ile kwa
Kwa sababu ilikuwa unajua kuna kitu kimoja hapa, nikispring hapa nina uwezo huu mguu, tumezeeka ndugu yangu. Huu mguu unaukunja halafu huu unanyooka kama rula.
Okay.
Ukizunguka yeyote aliyomo ndani ya kipenyo duara lazima aende chini. Alafu nasimama na trot. Naambia njoo sogea. Yaani navunga kama namwendea mgambo mzima mzima, anarudi nyuma. Kirungu ninacho. Hicho hicho kirungu ambacho amekuja kinishughulikie mimi, nimekipokonya kwao na ninacho. Nikamwambia baby, leta speaker hiyo. Akanipa speaker. Nikamwambia mhudumu, mtunze baby huyo, mtunze binti huyo. Nikaondoka taratibu kuelekea kituoni mimi mwenyewe. Speak.
Wakijua wale jamaa wako hoi chini muda huo.
Sasa mimi sina muda nao. Ule nilikuwa namfululiza mateke usoni, yuko chini bado. Ndio anajipanga amke amke, sijui na yule mwenzake amesogea mbali, hawakunifuata wala nini. Nikamwambia mimi natangulia kituoni. Kwanza kama mna akili timamu kimbieni. Kawaambieni tumepigwa, ila yetupiga anakuja. Nikamwambia maneno hayo. Mimi mwenyewe nikaenda taratibu mpaka kituo cha kati, barabara ya Kirumba. Polisi pale nikafika. Nikaambia mliowatuma vijana mliowatuma kunishambulia, nimejihami. Siwezi kusema tumepigana, mimi nasema nimewapiga na kirungu chao mlicho hapa hiki hapa. Spika ni hii hapa, sijaiba, nimeazimwa na manager wa uwanja wa CCM Kirumba Madenge. Mpigieni simu. Wakasema sawa, kwanza tunashukuru kwa kuja mwenyewe. Vua viatu, zunguka nyuma ya kaunta. Nikamwambia haina shida. Mimi nilikuwa jambazi, lakini usawa wa serikali nilikuwa naiheshimu katika maeneo fulani. Si kama nilikuwa naiogopa. Naiheshimu.
Kazunguka nyuma pale. Sasa kina Black September akapata habari kule. Wakati huo simu hatuna hizi. Sasa wanakula njama za kutafuta genge washirika. Unajua majambazi wakitaka kufanya tukio ambalo linawazidi idadi, wanatafuta magenge, wanatafuta washirika. Yaani naposema washirika maana yake ni kwamba wanatafuta wahalifu wengine wenye fani yao ili kuwasaidia kufanya kitu. Walikuwa wanatafuta namna gani ya kuweza kuvamia kile kituo ili kunitoa mimi.
Wao
Sasa mahabusu yoyote ile, kwa juu kunakuwa na vidirisha vidogo vidogo, unakuta wale mahabusu wanachungulia chungulia pale, labda wanaweza kumuona mwenzao au ndugu yao amekuja kumtolea dhamana na nini. Sasa mahabusu nawakuta mle, nikamwambia butoka kwenye dirisha hiyo. Bwana, nilikuwa mbabe, nilikuwa jeuri, nilikuwa gaidi. Nikapanda kwenye kile, mara ya kwanza sikuona mtu katika wale wenzangu wale. Walikwenda gesti, mhudumu akawaambia kila kitu kilichonikuta mimi. Hawa kina Black. Sasa wakamwambia wao wako nje, wanaambia wale, manake siwezi kukaa dirishani na wasubiri muda wote. Ikabidi nikakaa. Wakamwambia yule aliyekuwapo pale kwenye dirisha. Wanawaambia wale waliokuwa wanachungulia baada ya mimi kutoka dirishani. Sasa ni kidirisha kidogo, tena inabidi usimame yani kuchichumia kwa toys, kwa vidole ili angalau uweze kuona nje. Wakaambia mwambie huyu aliyevaa hivi na hivi, mwambie ndugu zake tuko hapa nje. Ndio akaniambia bwana, kuna wenzako wako hapa nje wanataka kuongea na wewe. Nikaibuka kule nikawaona, wakanifanyia ishara tunazijua sisi wenyewe. E bwana, tuko tayari kuvamia. Nikamwambia hapana, hakuna haja ya kuvamia, kesi ndogo sana hii. Lakini hatuzungumzi kwa sauti, ni ishara, tunajuana sisi wenyewe. Kama ningesema lipueni, walikuwa kamili gado, wako vizuri, fully equipped.
wako vizuri,
Ungelipuka moto pale kituoni, shughuli ingekuwa nyingine,
wanasema kingewaka
kingewaka. Lakini sijui hali ingekuwaje, maanake hakikuwa kituo kidogo. Kituo cha polisi Kirumba ni kituo kikubwa,
kituo cha kati.
ni kituo kikubwa. Simu zingepigwa, jeshi la nani amini, polisi wa Field Force wangefika pale nini, vurugu ingekuwa ni mbaya sana ile. Pamoja na kwamba tumepata washirika, lakini shughuli ingekuwa nyingine, ingekuwa tata. Nikamwambia no, kesi ndogo sana hii. Na kweli baada ya nilikaa mle kama masaa 4 hivi. Kumbe katika masaa 4 walikuwa wanafanya upelelezi wa tukio. Ni kweli migambo walikuja ngewe nini nini. Sasa askari walikwenda kule kwenye gesti kufanya upelelezi. Mhudumu hawakumuuliza yule binti niliyokuwa naye mimi. Wali run out na mhudumu. Waliona binti labda anaweza kuzungumza kwa kunipendelea. Wakamhoji mhudumu. Mhudumu akawaambia A to Z ya mambo yalivyokuwa. Maana yake alikuwa anaona, alikuwa anasikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ikaonekana migambo wenyewe walikuja bila adabu. Kwa jamaa nikatolewa mle ndani, wakaniruhusu, wakaniambia bwana nenda. Nikaondoka. Sasa hiyo ni sehemu ya matukio ambayo ninaikumbuka mpaka leo. Na matukio mengine hapo ilikuwa ni Mwanza. Hiyo mimi nataja kabisa ni Mwanza. Migambo nilipiga wale.
Migambo ulitikisa, nayo ilikutikisa, ilikuja bila adabu migambo.
Na ile migambo alikuja bila adabu. Nikajua hawa wanahitaji kurudi kwa master wao, either waende kwa mkuu wa mafunzo awape mafunzo, wasidhani kila mtu anakula bila kunawa hapa. Hata wangekuwa sita kwa wale, wala sina haja ya kuita. Bwana sikiliza, mimi sikuwa hivi unavyoniona bro, sikuwa hivi unavyoniona. Nilikwambia katika episode namba 6 nafikiri kwamba nilikuwa nakanga kokoto za moto. Hapa mimi nikiwa hapa nikigeuka nakuwa nimesha time huyu mtu yuko vipi? Mmenizunguka. Napiga hii inaitwa Michael Kekon. Yaani hapa napokuja hapa Nikisukuma teke hapa, sijui kama mnaniona vizuri. Nikibobo hapa, nikipiga hiyo, aidha naweza nikaenda nikageuka, yani basi kuna vitu vingine tumeanza kuvisahau maana tumezeeka. Hata hivyo mambo hatufanyi tena. Lakini nikipiga teke hapa nikigeuka namna hii, na kwa nimeshajua huyu kakaa vipi na huyu yuko vipi hapa. Hapa ni rahisi kupeleka mkono hapa, kidole hiki kinazama jicho la kulia, hiki kinazama jicho la kushoto. Nikibinua na baki mashimo. Mimi unaniona hapa.
Kwa hata wakikuzunguka sita ulikuwa na uwezo wa kupiga tu hao watu.
Hebu njoo hapa, hebu njoo, njoo. Wewe mwenyewe tu njoo. Njoo tu, usiogope. Usiogope dogo, wewe njoo tu. Wewe njoo tu. Hapa hapa. Sasa hebu fanya kama unanipiga ngumi usoni.
Yaani kama nakupiga ngumi.
Nyosha tu mkono wala usiogope. Unaona hapa? Mimi nikija hapa hapa. Hapa. Yaani hapa naweza kuna mawili. Aidha nivunje kama mua.
Ndio.
Sikuvunji bana, mbona moyo unadunda?
Inauma ndo maana.
Naweza nikavunja kama mua au naweza nikasaga mbavu zote hapa. Hapa, pish! Mbavu zote namaliza hapa.
Ndio. Kwa ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa hatari. Wale migambo wawili waliokuja hata mngekuwa sita wa namna ile, na wote wawe na virungu, kwangu wale ilikuwa sio shida, ila ningepokonya kirungu kimoja tu kingeshughulikia wote. Hiyo adhabu niliyowapa mbona ya mtoto sana. Niliona tu ni vijana ambao labda pengine hawajapata training ya kutosha. Na kwa pointi hiyo ni muombe Mheshimiwa IGP. Mheshimiwa IGP, naomba sana. Ni jambo moja zuri kuwa na migambo kuwasaidia askari, kwa sababu askari wetu ni wachache, hawatoshi vituoni. Kwa kuwaongezea vijana wakakamavu migambo kwa ajili ya kuwasaidia kazi ni jambo zuri. Lakini hawa migambo wanatakiwa wapate training ya kutosha.
Migambo wanapigwa mpaka na wauni wa mtabange mtaani.
Wapate training ya kutosha, wapelekwe hata kama hawawezi kuingia kwenye system ya ajira ya polisi. Lakini mimi nashauri hawa migambo na wao wapelekwe kwenye kozi ya mafunzo. Yaani wapelekwe kule ambako polisi halisi wanapata training Moshi, chuo cha polisi Moshi. Hawa migambo nao wapelekwe chuo cha polisi Moshi, angalau wapate, yani wapigwe msasa,
Wapate blush kidogo.
wapigwe brush, angalau waweze kuwa polished, japo asiingie kwenye system ya jeshi halisi la polisi, lakini wawe police auxiliaries, wasaidizi wa polisi, nao waingie kule, waende kule chuoni, inaweza ikawasaidia sana. Ni wazuri. Sishauri waingie kwenye system kama nafasi hakuna, lakini angalau wapelekwe pale wapigwe brashi. Mgambo waliokuja kunikamata walinipa picha moja kwamba mgambo hawana uweledi wa kutosha katika kazi. Sasa mimi pale kama ningeamua kufanya kikamilifu, sema tu wale nilicheza nao tu, kama mtu natafuta warm up kidogo nipate joto nioge maji safi.
Walichokukera zaidi ni kukupiga na kile kirungu pia.
Hapa aliniotea yule jamaa, alikuwa na bahati sana, kwa sababu wakati namtikisa huyu, namtikisa tikisa afu namwachia. Sasa huyu nilikuwa namuona huku namtikisa huku namuona, lakini aliruka kuja kunipiga kile kirungu, wakati huu ndo anagagaa. Nikamgeukia nikamwambia, la, kumbe na wewe umo sio? Mimi nilimsogelea pale nikamfyatua stendi, akaenda chini. Nikapokonya kirungu. Sikumpiga kwa kutumia kirungu, baadaye kilikuwa na mbonda tu usoni, mpige kwenye uso, kanyaga, vitu kama hivyo. Huyo naye alipoona nimeshika kirungu, ule moyo ila yani ile
Baada ule mtikiso.
baada ule mtikisiko, sio alikuwa bado na kiwewe, sio alikuwa bado na kizunguzungu. Akaona kumbe huyu bwana sio mtu wa kawaida.
Akae mbali.
Anaona akae mbali. Hapo nilikuwa nimevaa jacket, nakumbuka kitu kama hicho. Mimi nilikuwa naniona kama nimecheza nao. Halafu ni bahati yao kwamba nilikuwa hapo mimi tu, akina Black wako hapo. Shughuli ingekuwa nyingine.
Lakini nikamwambia basi hiyo inawatosha. Nendeni mkawaambie wale waliowatuma kuja kunikamata mimi. Kawaambieni tumepigwa, mliyetutuma kwake ametupiga na amesema anakuja mwenyewe.
Hao vijana au migambo kama watakuwepo wakati huo watakuwa wanakumbuka hilo tukio
Watakuwa nakumbuka. Watakuwa nakumbuka kwa sababu sidhani kama ni wazee sana. Ndio walikuwa, siwezi kukadiria umri tofauti ya umri wangu na wao kwa wakati ule. Siwezi kukadiria sana kwa haraka haraka. Walitumwa bana, walifanya vitu vya kipuuzi sana. Labda hawakujua wana deal na nani. Mimi sijui. Basi matukio ni mengi ya namna hiyo. Wakati fulani nakumbuka tulikuwa Uganda. Ikachezwa mchezo mmoja na genge lingine la majambazi. Halikuwa la kwetu. Halikuwa la kwetu. Unajua magenge ya majambazi hapo mengi mengi kidogo, lakini huwezi kuyakuta kwamba yapo karibu karibu, ila katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, Nairobi, Lusaka, Lilongwe, Bulawayo, miji mikubwa mikubwa namna hiyo. Unaweza kukuta kuna vigenge kama vitatu, vine namna hiyo. Sasa genge moja linaweza lika arrange deal, lakini likapungukiwa kitu fulani, wakaomba kutoka genge lingine msaada. Hiyo kitu ipo, na ndicho kilichofanyika hapa Dar es Salaam mwaka fulani, japokuwa mimi tayari nilikuwa nishaokoka na nilikuwa ni mchungaji na nilikuwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini wale vijana mimi walinikumbusha mbali sana, nikawasikitikia sana. Niliwasikitikia wanachofanya ni nini, maana wanajilisha upepo tu. Sioni mimi wanachokifanya, kwa sababu hayo mambo wanayofanya, kwanza unakwenda kuvamia kituo cha polisi, unategemea kupata nini pale cha maana? Bunduki. Sisi tunaangalia na changamoto nitakayoipata
kabla ya kuingia kwenye
kabla kuingia kwenye tukio. Sasa vijana waliovamia kituo cha polisi cha Stakishari, mimi nasema walikuwa ni wachanga katika kazi. Kituo cha Stakishari kiko Ukonga ndani ya manispaa ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa Dar es Salaam wakati huo. Nilikuwa nahubiri, walikuwa naendelea na mikutano ya Injili mji kwa mji katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Nikapata habari hiyo. Binafsi mimi nilikwenda mpaka pale Stakishari, kwa sababu sisi wahubiri wa Injili sometimes tunakuwa kama waandishi wa habari, kuchokonoa habari ili tuziunganishe katika Injili tunayohubiri. Ukitaka mtu akuelewe katika Injili, msimulie mabaya yanayofanywa na watu na madhara yanayowakuta, na mazuri yanayofanywa na watu na faida wanayoipata. Katika mambo yote mazuri, kuokoka ni namba moja.
yote,
Katika yote mazuri. Mimi nisingaliokoka sasa ningekuwa Muhimbili pengine. Wala siwezi kujua ningekuwa wapi sasa.
ama pengine umeshapoteza uhai,
Nimeshakufa labda. Nimeshamiminiwa risasi hata na majambazi wenzangu. Maana majambazi kuwaua majambazi wenzao ni kitu cha kawaida. Kama tunakwenda kwenye danger zone, alafu naonyesha uoga uoga, nakumiminia mbili tu.
bora wakupunguze,
Wewe tunakupunguza kwenye namba mbili tu zinakutosha. Yaani wewe tumetake cover mahala, alafu nasikia tu pale ah. Unapokea mbili au tatu zinakumaliza, basi
watu waendelea na shughuli zao.
tunaendelea na shughuli zingine. Tukaenda Uganda. No, hao vijana wa Stakishari nilivyoangalia pale kituoni na mazingira yalivyokuwa, yaona wakina bwana mdogo sana waliofanya hii kitu, wala siwapongezi wala siwasifu. Askari hawakutegemea hiyo kitu, na Na ndio maana jana nikasema askari wale wanaolinda maeneo nyeti kama vile junction ya madini, benki na kadhalika, kwanza wanapaswa kujua kwamba wao ni askari. Pili, wanapaswa kujua kwamba pale wako kazini. Juzi hapa Yanga kamtandika Simba bao 5-1. Sasa hiyo ndio habari ya mjini inayoendelea kutrendi mpaka sasa. Yanga wanacheka, Simba wamenuna. Sasa hata vijana wetu wa jeshi nao vile vile wana mapenzi na klabu na timu, kwa sababu nao ni watu vile vile. Sasa unakuta wako kwenye lindo la benki wanapiga soga tu. Nakwambia hata mkimuondoa huyo Robertinho, hata mkimhamisha huyo kocha wenu mkamtoa, Simba haiwezi chochote kwa sasa. Yanga taifa kubwa. Nyinyi taifa kubwa gani? Nyinyi mmetuotea tu. Inawezekana tu wachezaji wamekorofishwa na viongozi nini na nini, wamejisahau maskini. Hapo inapigwa counter attack. Hicho ndio kilifanyika Stakishari. Lakini mimi nikajiuliza walichopata na changamoto iliyokuwapo pale, changamoto ilikuwa na uzito mwingi zaidi kuliko kile ambacho angelipata. Manake pale askari ni professional security officers. Wale ni professional security officers. Huendi kama unakwenda kwa tajiri fulani tu mwenye mahela. Kwanza lazima ufanye mambo mawili. Ujiulize, nina uwezo kiasi gani kumudu? Sisemi sijawahi kuteka vituo vya polisi, lakini sikuteka kituo cha polisi au kuvamia kituo cha polisi ili kupata hela. Sikuvamia kituo cha polisi ili kupata silaha. Niliwahi kuvamia kituo cha polisi ili kumtoa mwenzetu aliyekuwa ndani. Nimefanya hivyo zaidi ya mara mbili. Pause kidogo. Mimi nimewahi kuvamia vituo vya polisi kusema ukweli, pamoja na wenzangu wale, lakini sio katika maana ya kutafuta silaha wala sio katika maana ya kutafuta hela. Polisi ana hela gani pale? Askari wako kaunti ana hela gani kwanza? Ana hela tu ya kusubiri saa 4 ifike aende akapate supu na chapati pale, basi arudi kazini. Sasa unamvamia mtu kama huyo, sikujitakia mauzauza tu ya bure. Sasa sisi tulikuwa tutegemei silaha kutoka kwa kuvamia vituo, labda tupate habari nyeti sana za ndani kwamba kuna mzigo wa silaha umeingia hapa na unategemea kugawiwa kwenye matawi, kwa sababu kama ni kituo cha polisi cha makao makuu ya wilaya, kunaweza kuingia silaha labda pengine zinatakiwa zigawanywe katika vituo vidogo vidogo vilivyo chini ya kwa mkoa atagawa fungu hili litakwenda kituo fulani na hili litakwenda kituo fulani na hizi zitakwenda kituo fulani, kituo fulani mbili, kituo fulani ngapi, na hivi vitu kama hivyo. Labda kwamba mzigo ndio umeingia haujatoka hapo, yes, hapo tunaweza tukaingia dimbani, tunaweza tukaingia mchezoni na askari walioko pale kwenye kituo kile. Hapo tunaweza tukaingia katika mchezo wa ana kwa ana, instant counter attack. Hapo inawezekana, kwa sababu changamoto na faida, faida ni kubwa kuliko changamoto. Tunajua baada ya changamoto hiyo faida tutakayopata ni kubwa. Silaha ni mtaji mkubwa sana kwa jambazi aliyebobea, kwa acha dongo, acha vibaka, acha panyarodi hawa. Ninakumbuka sintasahau, tulikuwa Uganda wakati fulani katika mji wa Tororo. Nilizungumza katika episode nadhani namba ngapi sijui, sikumbuki vizuri, kwamba tulitoroka Uganda tukakimbilia Kenya kupitia mji wa Malaba baada ya kufanya uhalifu mbovu sana Tororo. Tulikuwa Tororo tukafanya uhalifu, lakini hatukutoka salama.
Wenzetu wawili wakakamatwa. Hapo sasa hatukuwa na jinsi. Na jinsi wale walivyokamatwa walivyokuwa na umuhimu kwetu, ilibidi tu arrange namna ya kuwatoa. Tukapiga hesabu ya kuhonga pesa. Tukasema hapa hatutoi pesa, kwa sababu tuliangalia uwezo wa kituo ambacho walikuwa wamekamatwa wale wenzetu. Tukaona tunaweza kukimudu, hatuna haja ya kuharibu hela. Tuko ndani, yani kiko ndani ya uwezo wetu. Tulisurround tu, tukaweka tanchi pale. Sharpshooter Bob ni huyu nani, Maximilian Zuma. Mtoto alikuwa na shabaha za ajabu sana. Sio tu macho yake alikuwa ni makali, lakini alikuwa na shabaha za ajabu sana. No, sharpshooter
Sharpshooter Max Zuma
Mark Zuma. Alafu mimi sijui kama kikicha kuwa kituo cha polisi inaonekana kama vile kinakuwa hakina haja ya kuwa na ulinzi, sijui kwa sababu wao wenyewe ni walinzi, sijui yani kitu namna hiyo.
kwa dhaifu sana.
Tulifanya ambush moja mbaya sana pale.
Plani zilikuwaje na
Unajua hao wenzetu walikamatwa wakawekwa ndani, sisi tukapotea. Sasa hawa wakaamini kwamba wenzao wamepotea, na sisi, mimi binafsi najua sheria za Tanzania, mtuhumiwa atatakiwa kukaa mahabusu ya polisi kwa masaa yasiyozidi 24, sijui kitu kama hicho, na kisha atakiwa aidha apelekwe mahakamani au apelekwe gerezani na vitu kama hivyo. Sasa nikasema tukichelewa hapa watapelekwa gerezani. Watu wale walijua kwamba sisi wenzao tumekimbia, kwa hiyo wanawasiliana na idara ya upelelezi kutusaka sisi. Wakajua tuna nguvu, tumezidiwa na nini, wakajisahau. Lakini wale waliokamatwa hawakuwa na silaha, silaha tulikuwa nazo sisi. Kusema kweli, tulivamia kituo kile. Tulivamia kituo kwa spidi mbaya. Spidi mbaya. Plani tuliyoitumia ni hii. Yaani nikikumbuka mpaka leo nacheka. Black September, huyu Papa Lufunguro na Liston Sambali Tasempele, hawa watatu hawa walizungumza na Concord. Concord ndio aliyedhamini. Unajua magenge ya majambazi yanadhaminiwa wakati fulani. Kuna wafanyabiashara wakubwa ambao wanadhamini magenge hayo ya uhalifu, na ndio maana ni ngumu sana kumkuta jambazi kwamba anafikia hatua ya kuhukumiwa. Inatokea mara nyingi, lakini hawa wafadhili hawa wanapunguza kasi ya majambazi kuingia gerezani, amini kuhukumiwa. Hawa wafadhili hawa atatumia pesa nyingi, kila udi, kila namna kuhakikisha amekutoa. Sasa Concord alikuwa ni bwana mmoja mwenye asili ya Kiarabu pale, alikuwa anajulikana sana pale Tororo, Mwarabu fulani hivi shombe shombe namna hiyo. Kachukua kazima nguo za jeshi, nguo za jeshi la UPDF. Hapa Tanzania tuna TPDF, Tanzania People's Defense Force. Uganda wana Uganda Defense Force, Uganda People's Defense Force, jeshi kama mfano wa jeshi la wananchi Tanzania, na Uganda nao wanalo hilo jeshi la wananchi Uganda. Sisi tunaita JWTZ na wale wa UPDF. Concord kachukua nguo za wale watu za jeshi. Sasa hawa watatu wakazivaa zile nguo. Mimi binafsi nilivaa kiraia, Ila wao ndio wamevaa hizo nguo na wana mashine pamoja nao. Sasa mimi niliingia mle ndani kama raia wa kawaida tu. Mimi si ni mwanamichezo, nimepata kibali, ninakuja kukiwasilisha polisi au kuwakabidhi nakala yao kabla sijaendelea na michezo. Lakini nia yangu ni kujua wamekaa vipi hawa watu kabla sijatoa ishara tunaojuana sisi wenyewe ili wale watu waingie pale. Tulilichombeza vibaya sana jeshi la wananchi la Uganda. Ni kama vile tulilichonganisha. Waliingia na amri ya hatari, wafunguleni wale watu wawili mliowafungia mle ndani. Mimi kuona hivyo nikasepa zangu, nikajifanya nimekimbia, kumbe wao na mimi tuko trupu moja, ila tu tumegawa na majukumu. Mimi kuingia pale nitaka nione utayari wao, ile readiness waliokuwa nayo askari waliokuwa pale. Ikaniridhisha kwamba shughuli inaweza ikafanyika bila tatizo lolote. Mimi sielewi ni kwa nini hawakupiga filimbi wale askari waliokuwa pale. Sio hawakuwa nazo, ama sio waliona wakipiga filimbi watawahiwa, kwa sababu wale watu walivamia pap pap hapa na pale, wafungulieni wale watu walio humo ndani. Lakini Bob Niga alikuwa na gari nje kule. Wenzetu wakatolewa. Hawa walioingia ndani watatu wakawa narudi kinyume nyume nje. Askari waliokuwa hapo nje walikuwa wanaangalia hiyo kama movie fulani hivi. Nikajiuliza, kumbe askari kwa askari wanaheshimiana. Walipigwa na butwa hata askari, kwa sababu ndani kuna kuwa na askari, nje kuna kuwa na askari. Ndani wameingia askari, wameingia majambazi wawili, jambazi mmoja amebaki nje kutekeleza usalama. Bob Niga yuko standby ndani ya gari. Unaona mgawanyo ulivyokuwa. Sasa hawa wawili walioingia ndani ni kuatia jamba jamba, hawa walioko counter wawafungulia hawa wawili wenzetu. Sasa unaona hao wenzetu tunageukana sisi kwa sisi. Hao si askari wenzetu, mbona wanatuamuru kabla hawajajua ni kwa nini, mazingira gani? Lakini walitii. Nilikwambia mwanzoni kwamba mtu akikuonyesha bunduki, brother kaka, hauna uswahili wala ujanja wala wanamji. Wale waliokuwa counter waliingia ndani wakafungua mlango ule wakawatoa. Wanatoka kinyume nyume, huyu mmoja amebaki yuko pale, bunduki na waangalia. Gari likuja, Bob Niga akiwa kwenye usukani, tukaingia kwenye gari na kuondoka. Wao walihesabu kwamba labda tumerudi kituoni, lakini hatukusikia mfululizo wa risasi ukirindima nyuma yetu. Sasa hapo sielewi kwamba nilaumu jeshi la nilaumu polisi wale wa pale Uganda kwenye kituo cha Tororo kwamba ni wazembe katika kazi, au sijui ilikuwa ni bahati yetu tu, sijui mimi,
Au waliamini kwamba ni wanajeshi kweli?
au pengine waliamini kwamba sisi ni wanajeshi.